Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Ndugu zangu waandishi wa habari wa Bukoba, habari za asubuhi. Mko salama? Na nyie poleni sana kwa ajali ambayo imetukumba juzi. Ni tukio ambalo limetusikitisha wote, Watanzania wote. Limetuumiza sana, lakini kama mnavyojua ajali haina macho. Kwa hivyo ni ajali ambayo hakuna aliyeitegemea na imetokea, imechukua maisha ya wenzetu 19 na majeruhi hao 26. Na nimekuja hapa kutoa ufafanuzi na baadhi ya taarifa kutoka serikalini juu ya kinachoendelea baada ya ajali hii. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuja kwenye mkutano huu. Na nirudie kutoa pole nyingi sana kwa wafiwa wote waliopoteza ndugu, jamaa na marafiki zao katika ajali hii. Kwa kweli ni tukio kubwa na limetuumiza sana kama nilivyosema hapo awali. Nitoe pole pia kwa majeruhi wote waliopata majeraha baada ya ajali hii. Tulikuwa na majeruhi takriban 26 ambao walipata matibabu, walipelekwa katika hospitali yetu hapa ya serikali, wametibiwa, na hivi ninavyozungumza nanyi katika majeruhi hawa 26 wote wameruhusiwa kurudi nyumbani kasoro mmoja. Kulikuwa na majeruhi wawili ambao walikuwa hawakupata majeraha makubwa, kwa hiyo hawakufikishwa hospitali, waliachwa pale pale uwanjani, lakini hao wengine waliofikishwa hospitali wameshapata matibabu, wameruhusiwa isipokuwa mmoja ambaye naye anaendelea vizuri. Matarajio yetu ni kwamba baada ya muda mfupi na yeye ataruhusiwa kurudi nyumbani baada ya hali yake kuimarika. Tulikuwa na miili hiyo 19 ambayo tumeiaga jana tukiongozwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba kuwajulisha kwamba miili yote samahani, naomba kuwajulisha kwamba miili yote imeshasafirishwa kwenda kwa jamaa zao. Kampuni ya ndege ya Precision imetoa ushirikiano huo kuhakikisha miili yote inafikishwa pale ambapo ndugu na jamaa wametaka ifikishwe. Kwa hiyo miili yote 19 imesafirishwa. Tuna miili mitatu ya marehemu ambao ni raia wa Kenya. Zinafanyika taratibu ya kuipeleka nchini Kenya, lakini pia kuna raia mmoja wa Uingereza. Mawasiliano yanaendelea na ubalozi wa Uingereza kwa ajili ya kusafirisha kwenda nchini kwake Uingereza. Kwa hivyo tukishakamilisha hiyo itakuwa miili yote imefikishwa kwenye maeneo ambayo ndugu na jamaa wametaka ifikishwe. Na taratibu za maziko zinaendelea, zimeanza tangu jana. Wako ambao wamezika jana na wengine watazika leo kwenye maeneo mbalimbali. Nirudie kutoa pole nyingi kwa ndugu, jamaa na marafiki wote waliopoteza jamaa zao katika ajali hii. Pole kwa Watanzania wote, pole kwa wadau wote wa usafiri wa anga. Hii ni ajali ambayo hatukuitarajia, imetokea na imetukumba, lakini niwahakikishie kwamba serikali inaendelea kufanya juhudi za kuimarisha usalama katika usafiri wa anga katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Usafiri huu kama ilivyo kwenye maeneo mengine duniani kote, huu ndio usafiri salama kuliko usafiri wote. Ajali ni kitu ambacho hakina macho, kinaweza kutokea wakati wowote, lakini katika usafiri wa kuaminika duniani mojawapo ni usafiri wa anga. Na bahati nzuri ni kwamba usafiri wa anga unasimamiwa na taratibu maalum za kimataifa, na taratibu hizo sisi Tanzania tunazizingatia. Vyombo vyetu vyote vya usafiri vinazingatia taratibu hizo za usalama wa anga za kimataifa, ili kuhakikisha wanaosafiri kwa kutumia vyombo vya angani wanasafiri wakiwa salama. Lakini pamoja na hayo yote, ninayo furaha kuwajulisha kwamba uchunguzi kama ambavyo ilielekezwa, uchunguzi ulishaanza. Umeanza tangu ndege ilipopata ajali. Ile kitengo maalum cha uchunguzi wa ajali za anga kimeanza kazi yake, na hivi ninavyozungumza hata kile kifaa cha mawasiliano ambacho ni kifaa muhimu kwa ajili ya kuwezesha uchunguzi kufanyika kimeshapatikana na taratibu za uchunguzi zinaendelea. Timu ya wataalamu iko hapa Bukoba wanaendelea kufanya uchunguzi, lakini pia wataalamu kutoka kampuni ya ATR ambao ndio watengenezaji wa ndege iliyopata ajali wanatarajiwa kuwasili leo, wataungana na timu ya wataalamu waliopo hapa. Baadaye watakuja na watengenezaji wa engine. Manake uchunguzi wa ajali za ndege unafanywa na pande tatu. Kwanza kitengo cha uchunguzi, lakini pili unafanywa na Na kampuni ya ndege, kampuni iliyotengeneza ndege iliyopata ajali, na kwa ndege hii ya Precision, kampuni inayohusika ni ATR ya Ufaransa. Wataalamu wanakuja leo. Lakini pili, kuna watengenezaji wa engine ambao pia kwa pamoja wanakuja kufanya uchunguzi. Niwahakikishie ndugu zangu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania kwamba uchunguzi utakapokamilika mtapewa taarifa na hatua za kuchukuliwa baada ya matokeo ya uchunguzi zitachukuliwa, kwa sababu ni lazima tuongozwe na uchunguzi utakaofanyika. Usafiri huu wa anga kama nilivyosema unaongozwa na taratibu maalum za kimataifa ambazo zinaelekeza nini na nini kinatakiwa kufanywa wakati wote wa usafiri, na pale kunapotokea changamoto ziko taratibu zinazoongoza ni namna gani ya kutambua changamoto hizo na hatua zinazopaswa kuchukuliwa mara moja. Lakini zaidi ya hapo, napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa dhati viongozi wa mkoa wa Kagera wakiongozwa na mkuu wa mkoa ndugu yangu Albert Chalamila. Wamefanya kazi kubwa ya kuhakikisha mara baada ya ajali hatua zinachukuliwa. Niwapongeze pia wananchi wa Bukoba hususan wavuvi ambao walijitokeza kwa haraka kuhakikisha wanashirikiana na wataalamu wa serikali na wa uwanja wa ndege wa Bukoba kuokoa madhara yasijitokeze makubwa. Wamefanya kazi kubwa na kwa kweli tuna kila sababu ya kuwapongeza kwa juhudi zilizofanyika zilizotuwezesha kuokoa wenzetu hao 26 ambao pia walikuwemo kwenye ziko taratibu zinazoongoza ni namna gani ya kutambua changamoto hizo na hatua zinazopaswa kuchukuliwa mara moja. Lakini zaidi ya hapo, napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa dhati viongozi wa mkoa wa Kagera wakiongozwa na mkuu wa mkoa ndugu yangu Albert Chalamila. Wamefanya kazi kubwa ya kuhakikisha mara baada ya ajali hatua zinachukuliwa. Niwapongeze pia wananchi wa Bukoba hususan wavuvi ambao walijitokeza kwa haraka kuhakikisha wanashirikiana na wataalamu wa serikali na wa uwanja wa ndege wa Bukoba kuokoa madhara yasijitokeze makubwa. Wamefanya kazi kubwa na kwa kweli tuna kila sababu ya kuwapongeza kwa juhudi zilizofanyika zilizotuwezesha kuokoa wenzetu hao 26 ambao pia walikuwemo kwenye hii ndege. Ndugu zangu, ajali za ndege madhara yake huwa ni makubwa sana. Tunashukuru Mungu kwamba sisi hata tumeweza kuokoa hao wenzetu 26, lakini kwa sehemu kubwa ajali ya ndege ikitokea watu wote hupoteza maisha. Sasa hii kazi kubwa iliyofanyika ni lazima tuipongeze na tuitambue, na ndio maana niko hapa kusema tunawashukuru sana viongozi wa mkoa wa Kagera, tunawashukuru sana wananchi, wavuvi wale waliojitokeza, pamoja na yule kijana wetu Majaliwa Jackson ambaye jana wote mmesikia habari zake, ametangazwa, na ninayo furaha kuwajulisha kwamba taratibu za kumsajili Majaliwa Jackson katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji zimeanza. Jana tayari ameshaanza kuandikishwa, atapelekwa Handeni Tanga kwa mafunzo yatakayochukua takriban miezi 4. Baada ya hapo anakuwa askari wetu katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ili tuoneshe kwamba ujasiri aliofanya ni kitu muhimu ambacho tunakihitaji wakati wa majanga. Na ndugu zangu, ningeomba sana hili jambo tulieleze vizuri. Kunapotokea ajali, kama nilivyosema, ajali haina macho, haina kinga, inaweza ikatokea mahali popote, na mtu yeyote aliyopo kwenye eneo ambako ajali imetokea anao wajibu wa kusaidia kukabiliana na madhara ya ajali.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.